Statistically, tayari trading ni biashara ngumu. Ukisema ufanye mwenyewe, huo ugumu unaongezeka. Na hiyo ndio sababu nikaamua kutenga muda wangu niwe hapa na wewe. Kwenye trading inahitaji uwe na like-minded people wa kushare nao ideas, wa kudiscuss nao trades, wa kushirikiana nao kwenye shughuli mbalimbali, wa kuwashirikisha ukiwa kwenye changamoto, ukiwa kwenye mafanikio na vitu vingine vingi sana. Kutokana na kutambua umuhimu wa watu kujisurround like-minded people, tukaamua kuandaa community meetup. Meetup hii, moja ya lengo ilikuwa ni kuwakutanisha experienced traders ambao tunao kwenye community na traders wapya ambao ndo wameingia sasa hivi. Tulipata muda wa kushare mambo mengi sana. Ilikuwa meetup ya masaa zaidi ya 5, lakini kwenye hii video nimekuwekea moja ya kipande ambacho kiko kwenye meetup, mwanafunzi wetu akishare experience yake na namna gani ameweza kuwa profitable kwenye hii video, na mimi utajifunza mambo mengi sana. Sikiliza mpaka mwisho. Mwisho wa kuelezea experience yake nilimuuliza maswali. Ukiyasikiliza haya maswali kiufasaha, either wewe ni intermediate, either wewe ni completely beginner au tayari ni experienced trader, utapata kitu ambacho utaenda kukitumia kwenye career yako, na naamini kinaweza kukupelekea kwenye profitability ukiamua kuchukulia serious. Kwa hiyo let's see.
Yeah, habari za jioni. Okay, by my names naitwa David Didas. Okay, locally ni naishi Dar es Salaam, lakini right now I'm a student studying at University of Dodoma, so niko Dodoma. I want to show you just some of my experience for the few time frame that since nimejoin IFX. Personally, I joined IFX last year. And nilikuja kwenye training ya IFX iliyofanyika Arusha when I think it was November mwishoni last year. So the first thing for those who are going to start the training, I mean this training right now, ni kwamba I just want to inspire you kwamba you are the right place. Now I think you have made a good choice. Huto regret. Lakini the concept kwamba huto regret itakuja pale ambapo wewe mwenyewe personally uta take time, uta make juhudi kulearn, kujifunza na kupractice vile vitu ambavyo hao mentors wataelekeza. Kwangu mimi nakumbuka personally wakati tunaanza training it was just one week na ilikuwa end of the year, lakini the amount of progress that I've made since nimetoka training hadi hii it's almost 5 to 6 months. I think kibiashara tunasema ile return on investment inaonekana ni vizuri. I think watu wameshamsikia Brother Amri anaongea labda there's someone from Arusha amesha perform. Mimi personally nilipa experience kwamba nilivyotoka kwenye training, kwa sababu nilitoka kwenye training afu nikarudi chuo, so I had to put most of my time in nini, and due to labda financial issues na nini, lakini I was doing these funded accounts za prop firm. Kwa ile time frame tu ya kutoka I mean from November mpaka February, I think I was already funded na nilikuwa nishafanya withdraw kwenye 25K account, withdraw ambayo ilikuwa ni moja ambayo I think ika wipe out kila kitu. I almost forgot yani losses labda za 6 months before na nini, lakini it give me, ilinipa motivation ya kuendelea kwamba the knowledge that I got imeni drive kwamba hadi sasa hivi mimi ninavyoongea, like right now I remember the last week nilikuwa tena funded a 100K live account. I think kwa ambao wana trade prop firm wanajua ukiwa funded 100K ukienda ku withdraw hata 1% utaishi tu vizuri kwa maisha yetu ya Kitanzania. What I'm trying to say ni kwamba hapa IFX is the right place kupata the right knowledge. Ila kumbuka kwamba Brother Amri atakapokufundisha sio yeye atakayeenda kutrade, ni wewe. And then it's you and your account, how you execute, you see. Lakini what I'm trying to say ni kwamba IFX gives a valuable knowledge. Unaona watu wametoa discount, eh? Tunapewa discounts kwamba tunalipa labda dola 300 na ngapi, something like that. Before, kumbuka ile knowledge ukiifanyia kazi vizuri, trust me, forex will be good to you financially na utapata a good return. Lakini at the end of the day inakuja ni wewe kuweka nini, kuweka juhudi na kufuata kile ambacho labda mentors wanatuelekeza na nini. Trust me, if you do that consistently utapata good returns. Na naamini hata kwa wale ambao ni newbies na nini, you just give yourself time, jiamini, dedicate time. At the end of the day utapata returns, kwa sababu wote tunafanya forex at the end of the day tupate hela, si ndio? Lakini in the meantime we are growing personally, kuna vitu vingi tunajifunza as a community, and trust me, I think hapa Tanzania we have the best community and we have the best mentors ambao wanatupa the right knowledge, alafu wako very real katika watu ambao wamenyoka, hawana longolongo na nini. I think we have a good team. Kwa we should just learn from each other, na at the end of the day I think tutafanikiwa. And then the journey sio kwamba ni rahisi kwamba we are just going downfall, kwamba utajifunza and then vitu vitakuwa virahisi. Hamna. There are days kwamba utakuwa una drawdowns, ila it's just to tune our minds, eh? Kila kitu mimi naamini kwamba kinaanzia kwenye thinking, our minds. Our mind shapes what we think, what we want, what we believe. Kwa hiyo mwisho wa siku, in order to achieve, inabidi tuwekeze muda, tuwekeze resources, tuwekeze juhudi. So I'm just here to encourage those who are going to start the training kwamba don't regret. Usiregret kwamba nimetoa dola 300 wakati kuna watu wanafundisha, labda mtu atakwambia anafundisha 50,000. Mio IFX umekuja wamekupa discount ya dola 300. Unaona, unaweza kuona ni hela nyingi, lakini trust me, once you start getting the fruits, ile dola 300 utaona, yeah, I did a very good investment. Just kwamba you take it as an investment. Unajua an investment in knowledge pays the best interest. And I think kwa Tanzania au maybe East Africa, where you get the right knowledge and right people ni hapa IFX. So I'm just here to inspire you kwamba be ready to learn. Na at the end, unajua tunaona pale kama brother Traveler, he has been on the game since 2017, lakini unaona toka 2017 hadi 2022 still bado alikuwa na kind of struggle. Umeona, sometimes of course kama una wrong information inakuwa kwa dunia yetu sasa hivi inahitaji pia uwe na right information kwa kile ambacho unakifanya. If you have the right information itakuwa easy mtu kuona nini progress kama unaweka juhudi, si ndio? So I just want to inspire wale ambao wanaenda kuanza training kwamba jua kwamba you have chosen the right path, na just be willing to keep the hard work, take the risk. At the end it's very worth it. Yeah, I think I have just those few issues. Kama kuna mtu maybe ana any concern, I'm ready to hear.
Maswali nitaanza kuuliza mimi mwenyewe. Swali langu la kwanza ni kwamba brother, tulivyotoka tu Arusha like 3 months later alinitafuta akaniambia kwamba yuko funded. Of course even kwenye account ya Intelligence tulipost certificate and everything. Na swali langu linaanzia hapo kwamba kitu gani cha tofauti ambacho alikifanya ni tofauti na wengine ambao probably tunajua kila mtu ana njia yake, lakini labda wengine ambao hawakuwa that faster, siri gani atupe?
Okay, nitakujibu swali lako brother Amri kwa namna hii Kwangu mimi, of course, unajua kutrack progress inaweza ikaonekana kwamba I just took maybe muda mchache. I think what I did and what made me maybe to get results labda kwa muda mchache hivyo, kwa mapema kuanza kuona returns, ni kwamba first, I think I was a good learner nilipokuwa kwenye training. I think my mentors wenyewe watakuwa ni mashahidi. I was a very good learner, ila niliwekeza juhudi actually, niliwekeza juhudi nyingi. I invested in resources, in time, but also I just kept noise behind, eh? Kuweka zile outsource noise za nje, kwa sababu when you join IFX wote tunajifunza methodology moja, si ndio? And we know that out there there are a lot of methodologies na kuna watu wengine, of course, kuna ambao wamefanikiwa, they trade differently than us, lakini I just took my time, nikaamini kile ambacho nimefundishwa na mentors wangu, alafu vile vile nikawa na confidence ya kufanya, ya kuexecute, kwa sababu sio tu kwamba nilitoka alafu nika pass tu hapo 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 challenge. There are downfalls hapo katika hiyo miezi mingapi ngapi, lakini I just took that risk. I just had that discipline na consistency, na vile vile one new thing ambacho ilinisaidia vile vile ni kujournal. Kujournal of course is something that very helps. Kujournal your day, start planning your day, planning your trades, inakupa ile unafanya vitu in a professional way, alafu unakuwa siku yako tu umeshaipangia, unajua unafanya hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo unakuwa up to date kwamba unajua my time frame, unakuwa unajua muda wangu nitautumia kwa style hii na hii na hii. Kwa hiyo at the end of the day it's just na ku set goals ambazo ziko realistic vile vile. Hicho kitu kilinisaidia. And I think mwisho wa siku what really helped ni kwamba is that ile juhudi ambayo unawekeza kwamba mimi I want to go for something, yani you have that why, like why did I join IFX, si ndio? I wanted to achieve this, this, this. I think hivyo ni vitu ambavyo vilini drive kupata results katika muda labda mchache na vile vile kuendelea kupata results hadi sasa hivi.
Labda nipokee na maswali kutoka kwa watu wengine. Maswali.
Kwenye issue inapokuja watu wengi wana nataka nikuulize brother, ulikuwa umetoka kusoma then ukaanza kumanage 25K account, then nine una manage 100K account. Embo the psychology, yani what the issue gani ya psychology ambayo imekusaidia kuweza kwa sababu kumanage big account ni kitu kikubwa. Kitu gani kimekusaidia kuweza kumanage account kubwa kwa hizo katika muda mfupi?
Okay. Takujibu swali lako kwa this style. Of course, kwangu mimi first option ya kuchagua kwamba like you maybe labda my background na nini, niliamua ku go for the funded accounts kwa sababu ili niweze ku accumulate hela ambayo itaweza labda kunifanya at the end nikishaanza ku trade labda my personal accounts, hiyo naweza ku trade it professionally, kibiashara zaidi. Yani unaona hizi percent tunazopigiwa hapa, I think you know that thing. Okay, kitu ambacho kiliweza kunisaidia kumanage psychologically, kumanage like hizi big accounts actually kwenye hizi prop firm. Mimi for kuwa honest ni kwamba I just went by the principles ambazo nilifundishwa. Yani I think kwenye training, kwenye section ya IFX pale tulipewa training like how to manage na nini na nini. I just applied principles ambazo Brother Amri Sale anazitumia, and then I think I just ni ile discipline ya kuweza, of course at the end of the day ni kutrust to the process kwamba I had a plan, nilitengeneza plan. Labda let me try to share, sijui niweze kuelezea.
What I did is just like here I have a 25K account and here I have a 100K account. Of course hii ni kubwa kuliko hii, lakini how I treat these two accounts is just by using the same principles. Kama kuna watu ambao labda wana trade zile prop firm watakuwa wanajua kwamba there are certain guidelines tunapewa, profit targets na nini na nini. Lakini from the course, from the IFX course kuna namna, if those kama ambao kuna watu wamesha dive deeper watakuwa wamesikia kitu ambacho kimeelezewa. It's just that I set rules, si ndio? Kuna labda in 25K kuna zile maximum daily drawdown, ni rules zile zile zinazo apply. Sasa the psychology behind inakuja wapi? Like I know my A to go setups. How do I handle my setups? Mimi nachokifanya ni kwamba I'm just na put na turn off zile number, sijui like in my brain, zile loss, kwa sababu like you're trading a 100K account, 0.3% kama una risk $300, something like that. What I do is just kwamba I have a set of rules, si ndio? I do have a set of rules, ni zile zile kwamba I just my maximum risk per trade labda I'll be risking 0.3%, si ndio? It's just the same percent here and here, it's the same percent, just different ni kwamba ni ile amount of nini, of money inayotokea. So how to handle like utofauti unakuja kwenye kuhandle sasa, it's the matter I think sijui nielezeje, ni kutune in the psychology behind, si ndio? Na kufollow just the principles ambazo nimeweka kwamba like I have my profit targets, I have like my maximum risk to reward ratio. Let me share what I use. When I take a trade, my risk management constantly na risk 0.3% kwa kila nini, kwa kila trade nayochukua. What I'm targeting a risk to reward ratio of 1 ratio 10 au 1 ratio 5. What do I mean? Ni kwamba kwa kila trade na risk labda 20 pips, I'm targeting 100 to 200 pips. What I do, if I'm very confident kwamba my setup might give me a risk to reward ratio of this 200 pips, 1 ratio 10, when nikiwa na hiyo confidence, I can hold that trade for to wait mpaka I hit take profit. When I'm not, I'll take partials at 1 ratio 5. And when I'm in a trade at 1 ratio 3, if I'm not very confident with the trade, nita nini? Nita break even. Ile inanipa room kwa sababu when you're treating these prop firm accounts kind of different due to the movement. Tunajua tuna impulses and corrections. Sometimes unaweza ukawa uko kwenye impulse, you're in profit, alafu kashangaa price imeliquidate, alafu kuna hizi targets ambazo umepewa zile percent. Sometime unaweza ukawa ukajikuta mtu anaweza kawa yuko stopped out lakini yuko kwenye profit. It's just kwamba I'm trying to manage to have a good risk management, ila vile vile you have to have a realistic plan ambayo in the long run inakupa returns. I'm just using zile rules ambazo nimefundishwa by my mentors na ndio zimenipa results. And there's no other miracle, kwa sababu I kind of have like mastered the technicals ambazo being kumaster technicals inaweza isiwe that hard, ila the psychology behind ndo hapo. Lakini why did I go for this labda 500 accounts that I'm trading like right now? Ni kwamba I'm not trading a personal account kwa sasa hivi, kwa sababu I'm just accumulating money ili niweze kupata hela ambayo ni nzuri kutrade ile forex kibiashara. Unajua kutrade kibiashara zaidi inabidi uwe na mtaji mzuri. Ila for what I'm just doing ni kwamba I know I have the knowledge ambayo ndio hiyo knowledge naitumia kupata extra amount ambayo ili nikianza kutrade personal account nitakuwa na good funds. Sijui nitakuwa nimekujibu kwa sijui. Ila something to add on, of course, I just something to add on. Tumeongelea hapa kwenye sources of income. We all have different backgrounds and status, ndio? Sasa kibongobongo kwa watu wa hali ya chini kupata dola 400, dola 500 uweze kufund inakuwa ngumu. Unaweza ukahangaika kuipata, ndio ukaipata. Unaweza ukafund alafu ukachoma, alafu inakuwa ngumu kupata tena hela nyingine. Ila trust me, kama mtu umesoma IFX, trust me, kwa ile knowledge ambayo tunafundishwa, you can do what I've done, alafu utapata returns ambazo at the end of the day you can survive, ila vile vile itakupa room wewe kupata capital ambayo utaweza ku trade vizuri. Na unajua biashara haihitaji uwe na stress stress nini, umekaa kidogo umechoma, inabidi urudi kutafuta. Lakini going for this funded accounts, it's also a good option, lakini you have to that unabidi uwe na ile knowledge ambayo ni nzuri, ila vile vile experience vile vile, alafu vile vile ni it is stressful. So kwamba I think it's more stressful kutrade a funded account, I mean his prop firm, kuliko hata personal account kama mtu hauna ile experience. Lakini trust me, ni one of the source ambayo inaweza kukupa amount nzuri, kwa sababu like to me right now sasa hivi I'm managing 100 funded K account ambayo uki withdraw just 2% pale, if they cut profit target tuna kama dola 1,600 kwa maisha ya Kitanzania. Ukiconvert hizi hela, kumbuka unapata hela nzuri ambayo unaweza ukasurvive ila vile ukaendelea na biashara. I think I'm just here to kuambia wale ambao like wanaanza course, kwamba wale wanaanza course kwamba jua kwamba you're going to get something of value ambayo you won't regret it in the long run, na alafu vile vile you are in the right place. Kama kuna mwenye swali lingine.
Kuna brother ana swali hapa. Karibu.
Asante. Habari ya jioni. Mimi swali langu lilikuwa kwa sababu umesema kwamba ulijiunga last year Intelligence. Nilikuwa nataka nijue kwamba ulikuwa na experience ya hii FX kabla au ulivyojiunga tu ndo ulianzia hapo then ukapitiliza moja kwa moja na kuanza kupass hivi vyote?
Okay, alright, nitakujibu kwa namna hii. Of course, so before joining IFX nilikuwa na personally mambo ya forex nimeanza kujua 2022 mwanzoni is when I started kujua na nikaanza kufanya tu personal learning na nini. So wakati nakuja kujiunga na course sikuwa kwamba niko ile newbie sijui chochote na nini. I had an idea behind, lakini even before I had an idea, a simple idea ya IFX, kwa sababu I just got it from somewhere, ila haikuwa ile complete. Kwa nilipokuja nikapata the complete package ambayo at the end of the day ndo it's the same methodology that ambayo wote tunatumia na ambayo of course ina matokeo. Yeah.
Mimi nataka niulize swali, of course kwa faida ya watu wengine. Majority of time sijui kwa nini inatokea hivyo, lakini unakuta mtu ukinunua challenge unashangaa the first trade inakuwa a losing trade. Naona watu wengi wamecheka sababu watu wengi wamesha experience hiyo kwamba unanunua challenge, the first trade inakuwa losing trade, au hata baada ya kupass umepewa account mpya, sasa kwamba umepass, ukitengeneza faida you can withdraw 80 au 90%. Unashangaa the first trade unaweka inakuwa stop loss. How do you manage that? Especially ukiangalia kwamba labda ni account ya 100K, Ukiweka tu trade 0.3% stop loss dola 300, how do you manage that? Pia nimemuuliza kwa sababu kabla tujaja hapa alikuwa tunazungumza, kaniambia nimepass account ya 100K, lakini trade ya kwanza nimeweka ni stop loss dola 300. Kwa hiyo nikasema simuulize hapo, nitakuja kumuuliza huku.
Alright, okay, brother Amri, nitakujibu kwa style hii hapa. Of course, how do I manage? Navyojua kwamba there are drawdowns. Hata sasa hivi ninavyoongelea niko kwenye drawdown ya kama almost 2%. Lakini how do I manage drawdowns? Mimi personally drawdowns na deal nazo kwa njia hii. Of course, I have my principles, my risk management plan na nini, lakini what do I do to manage drawdowns? Of course, first method kubwa ambayo mimi personally natumia is kwamba my risk inabaki constant. My risk inabaki constant. What I do ni kwamba it's just kwamba if it depends, kama niko kwenye drawdown, risk yangu inabaki constant, lakini what I do is kwamba huwa napunguza like the number of trades to take, kwamba I just do some filtering. Ni kwamba kama before in a day labda I could manage to find labda like four positions. What I do, I reduce number by two, labda natafuta two positions ambazo at the end najua kwamba I have to find those A plus setups, of which naweza nikapata risk to reward ratio kubwa ambayo naweza nikapata labda trade moja ambayo inaweza ikacover labda a large percent, ila vile vile looking on the drawdown side, kitu kingine ambacho nafanya ni kwamba when I'm in a deep drawdown, I try to, on my watch list, I try to be selective, kupunguza idadi ya pair ambazo naziangalia kwenye watch list na concentrate na zile pair ambazo I know kwamba I'm very good at them, ambazo hata return zake zinakuwa, reward yake inakuwa ni nzuri, na vile vile like nimemaster kwamba najua in these trades, in this pair, if labda nikipata hii trade nitaweza ku recover hii drawdown. So what I just do ni kwamba natumia hizo mbinu kuweza kupunguza drawdown, kwa sababu drawdown is just a matter of percent. Mimi na hakika kwamba kama you are very good at technicals na vile vile on the psychology iko vizuri, ukiweza kumanage risks inakuwa ni rahisi. Vile vile tu ukitumia our normal risk management plan ambayo tunatumia kwenye IFX, you can have a series of like five losses, lakini just trust me, one trade iki turn into profit inakuwa ime cancel and loss kwa namna hiyo. So I used njia hizo hapo kupunguza drawdown.